Bana, na imani pia umeona kile ambacho kina trendi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii juu ya barua kubwa kabisa ama barua ndefu ambayo pia ameiandika producer wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Zest ambaye pia unamshuhudia sasa hivi. Producer Zest ameandika barua ambayo pia inamshutumu msanii Rayvanny ambaye pia anatokea WCB na Next Level. Rayvanny ameshtumiwa kwamba kuna namna ambavyo pia amekuwa akionyesha dharau nyingi sana juu ya maproducer ambao pia amewahi kufanya nao kazi before. Sasa tunaye Zest ambaye pia ameandika ile barua kwenye mitandao ya kijamii, tusikie ya kwake ile ya ndani ya moyoni ambayo pia tofauti na yale ambayo pia ameyazungumza pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zest, inakuwaje mzee wangu?
Shwari ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Sema kama unanenepa fulani hivi mzee wangu.
Da, Mungu ni mwema.
Okay.
Unajua tena maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Ukinenepa unatakiwa umshukuru Mungu.
Okay. Ni mziki tu au kuna deals zingine ambazo unazifanya?
Ah, ni music tu, music.
Okay. Mziki unalipa, sio unalalamika nini sasa?
Hata kama mziki unalipa, lakini si kwamba hutaki kulalamika. Unatakiwa kulalamika kwa sababu siku zote mtu unapohisi kama kidogo mtu anakosa respect kwako, yani anashindwa kuthamini hata theluthi ya mchango wako, lazima ujisikie vibaya. Umeshaelewa? Umeona? Kwa hiyo si kwamba nalalamika au labda pengine nahitaji sijui kusema kwamba mtu anilipe nifanye nini. No, mimi nahitaji tu ile kiheshima fulani hivi ambacho mtu unatakiwa kumpata kama alikupa mchango, alitoa mchango mdogo sana kwako, lakini unatakiwa kumpay respect.
Sawa, Zest, naomba kusikia kutoka kwako. Last time unasema ulianza kufanya kazi na Rayvanny kipindi kile yuko Mbeya, si ndio?
Yes.
Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye pia kwa jinsi ambavyo Rayvanny ameanza kumfuatilia, najua Rayvanny watu wameanza kumfuatilia kipindi kile katoa zile ngoma zake za kwanza za mwanzo mwanzo ambazo pia alikuwa WCB. Ile ngoma ambayo umepost kwenye Instagram ilikuwa inaitwaje ile?
Ile inaitwa nani? Fungua.
Fungua.
Eh, Fungua.
Ilikuwa Mbeya. Mbeya sehemu gani pale?
Ile tumefanyia Mbeya Ilemi Darajani ile studio. Studio yangu ya kwanza moja moja.
Rayvanny kipindi hicho anasoma au?
Alikuwa nadhani ndo anamaliza shule form 4, anasubiri matokeo nadhani.
Sawa, wewe ndio ulimchukua na kumpeleka studio mara ya kwanza au ni mshikaji ambaye mlikuwa labda unajua talent yake mtaani, kwa sababu umeandika barua ndefu sana kwenye Instagram yako, umesema kwamba umemsaidia vitu vingi, hata ile ngoma ambayo pia ilionekana kwenye ile video umemsaidia mpaka nguo zile ambazo amevaa. Ni kwamba ulimchukua mwenyewe kutoka mtaani au ni msanii ambaye pia alikuwa amesainiwa kwenye ile label, kwenye ile studio ambayo alikuwa anafanya mara kwanza?
Yaani unajua studio yangu mimi Mbeya ilikuwa ndo studio ambayo ilikuwa ni tegemeo kwa wasanii asilimia kubwa wa Mbeya. Kwa hiyo msanii wote wa Mbeya nilikuwa nakutana na wasanii wengi sana yani kila siku wasanii wa Mbeya wengi walikuwa wanakuja kurekodi kwangu. Kwa hiyo Rayvanny naye ni miongoni mwa wasanii wa Mbeya ambaye alikuwa anakuja. Kwa hiyo alikuwa anakuja anaweza akakaa studio nje hapo. Akakaa hapo akaimba hata lisali. Yaani akaimba siku nzima. Kwa hiyo mimi nilikuwa navyomuona namuona kama ni mtu ambaye yani ana vision ya mbali. Umeshaelewa, alafu ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo mimi nikapenda kile kitu, nikaamua nianze kumsupport. Lakini nilikuwa namsupport tu kwa love, yani kwamba bwana dogo ana kitu natakiwa tumsupport aende mbele. Umeshaelewa? Kwa hiyo mpaka amefika hapa, mimi si kwamba mimi nilikuwa na imani atafika hapa. Umeshaelewa? Kwa mtu yote ambaye atanitafsiri kwamba labda mimi napambana ili arudi nyuma, no. Mimi sipambani yeye arudi nyuma. Mimi natamani azidi kwenda mbele. Ila lakini hata kama anazidi kwenda mbele, ajaribu kuheshimu wale watu ambao waliojaribu kutumia muda wao pengine kwa kusupport kile kitu ambacho yuko nacho. Umeshaelewa? Ingawa yeye mwenyewe anaona kama sisi ndo anatusupport. Umeelewa? Kwa kauli yake nilivyomuona yeye anaona kama sisi anatusupport, yani sisi hapa hatumsupport. Lakini ukweli ni kwamba hata sisi wenyewe tulikuwa tunamsupport na mpaka leo hii bado tunaendelea kumsupport.
Ni ngoma ngapi ambazo Rayvanny umerekodi naye?
Nyingi sana toka enzi za underground. Mpaka leo, lakini zilizotoka ni chache. Hata nyimbo ya kwetu nilianza kufanya mimi hapa.
Nimeona pale umeandika kwenye Instagram yako. Ulianza kuframe beat ile au mlikuwa msharekodi?
Yaani nilianza kuflame beat nikafanya mimi, afu baadaye ikaenda tukurudiwa kwa Liza kwa kufuata kile kitu ambacho nilichokifanya. Yeah.
Kwa hiyo kwa asilimia kadhaa umehusika kwenye ile ngoma kwa sababu najua ni copy ya kwako, si ndio?
Yes, copy ya kwangu mimi, ina maana mimi ndo nilianza, baadaye ikabadilishwa tu, yani kwamba yani ikafuatishwa kile kitu ambacho nilichokifanya mimi.
Tupe nyuma kidogo, wakati ile ngoma imetoka mara ya kwanza, kwa sababu ulihusika kwa asilimia kadhaa, kulikuwa na makubaliano yoyote labda maybe wewe na Rayvanny akukutanisha na WCB kwa sababu tayari alikuwa ameshasainiwa WCB?
Yaani unajua mimi nilikuwa na tamani Rayvanny awe msanii mkubwa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe alivyokuwa ananipigia simu, brother, Hii nyimbo na Diamond ndo kaipenda hii, inatakiwa hii hapa ndo niifanye. Mimi hapa nilimruhusu kiroho safi, sikutaka kitu chochote kwa sababu nilikuwa natamani sana atoke. Umeshaelewa? Sikuwagi kufikiriaga kwamba niende sijui nikafanye nini nikaombe sijui iweje, ah. Yani wala sikutaka makubaliano yote. Yani mimi nilikuwa na bless tu mchongo.
Sawa, Rayvanny kumbe ni mtu ambaye pia anamalizana na watu vibaya. Nimeona pia kwenye Instagram yako umeandika Tagachbia alimalizana naye vibaya.
Yeah. Huo ni ukweli, yani watu wengi, asilimia kubwa watu wengi ambao tunajua tunaotoka Mbeya, tunavyowasiliana kila mtu anasikia ah, udogo hivi na hivi. Yani ni mtu ambaye anaonekana amalizani vizuri na wenzie. Umeshaelewa? Sasa ni mimi nimefanya ile, hata watu ukifuatilia post yangu ni kumkumbusha kwamba asipende kumalizana vibaya na watu. Umeshaelewa? Kwa sababu unajua unapokuwa unamalizana vibaya na watu unatengeneza njia zako, hata kama unafanikiwa, unatengeneza njia zako zinakuwa sio nzuri. Malizana vizuri na wenzio, ishi nao vizuri, waheshimu wenzio, umeshaelewa? Sasa unakuta mfano kama mimi nimetoa wimbo una kama wiki 3 na nimetoa wimbo unaitwa Adui. Mimi nilimuomba, umeshaelewa, bwana naomba nisaidie kupost. Umeshaelewa? Siku ya kwanza imepita amekaa kimya. Umeshaelewa? Na ame blue tick, yani maana message kaisoma. Umeshaelewa? Piga simu apokee. Nikajua labda yuko busy wiki ya kwanza, nikakausha wiki ya pili, unampigia simu apokee. Mpaka nikamwandikia SMS, nikamwambia ndugu yangu, mbona unakuwa hivyo? Jaribu kukumbuka ulikotoka, acha dharau. Hata ukijibu tu kwamba bwana iko hivi na hivi bwana, mimi hata niko busy, takuelewa, lakini unapokaa kimya sio nzuri. Umeshaelewa? Matokeo yake mtu anakuja kukujibu baada ya kupost Instagram. Umeona jinsi gani anavyokuwa. Alafu anavyokujibu pale, anakujibu tena pia ananijibu kwa kunitishia. Umeona? So
Nasikia Zest, kabla hujaendelea. Hiyo message unasema umwandikia wiki nzima hajajibu. Haja kukujibu kwenye Instagram.
Ikaja kujibu Instagram.
Dharau hizi.
Dharau, yani madogo anakuwa na dharau, mimi nashindwa kuelewa kwa nini wanakuwa na dharau. Umeshaelewa? Kufanikiwa sio lazima umdharau mtu. Umeshaelewa? Hata mimi mwenyewe nipo kwenye stage hii hapa, kuna watu wananiamini, wanaamini nimefanikiwa. Lakini hata kama watu wanaamini nimefanikiwa, si lazima mimi nimdharau mtu. Mimi mtu yote lazima nimpokee, napokea madogo kibao, wengine wanasafiri wanatoka huko mikoani, anawishi aje kuonana na mimi. Tungekuwa tunadharau watu, hatujibu watu, hatufanye nini, sidhani kama tungekuwa tunafika hapa. Kwa hiyo unapokuwa unawajibu wenzio, unawapa pia hata njia nyingine ya kuweza kutengeneza mafanikio yao. Nini, kuna vitu vingi. Yes.
Kwenye ile replyment ya Instagram nimeona jinsi ambavyo alikujibu pale. Alidai kwamba wewe mziki umeanza tu juzi. Yeye ameanza kurekodi na kina nani wale wakina Kameta kitu kama hicho, na akasema kwamba mmoja kati ya watu ambao pia walihusika ni kina PC. Umuulize hata hizo business analijua ile kipindi hicho yeye yuko Mbeya.
Sasa hiyo studio ambayo naisema ya Kameta, mimi nilikuwa pia na haso hapo. Umeelewa? Hajawahi kurekodi hapo. Umeelewa? Ukweli ni kwamba Rayvanny nyimbo yake ambayo iliyompa nguvu, kwa sababu Rayvanny alikuwa anataka kuacha muziki kipindi ambacho nachokutana naye mimi. Nyimbo ambayo iliyompa nguvu ndio hiyo hapo, Fungua. Umeelewa? Hiyo nyimbo ndio kidogo ilikuwa inaleta sasa ile bwana kuna msanii Mbeya, umeshaelewa, tulikuwa tunahangaika kwa game ya Mbeya. Umeona? Akisema kwamba kina Kameta atoe hiyo nyimbo, hata aoneshe sisi nyimbo ambayo amewahi kurekodi kwa Kameta. Hajawahi kurekodi. Mimi studio ya Kameta kipindi naimba mwenyewe nilikuwa na haswa hapo. Sijawahi kumuona. Na hata kama mimi ni wa juzi juzi, na vitu ambavyo nimevifanya natakiwa kuvirespect. Umeelewa? Juzi juzi hiyo hiyo, lakini mimi nimefanya naye hit kama number 1, nimefanya naye hit ya Chuma Olete, umeelewa?
Yes, ameandika hapa pia.
Yes, nimefanya Chuma Olete, nimefanya nyimbo moja nimefanya na Karen, nimefanya nyimbo inaitwa, hii nyimbo inaitwa, kuna nyimbo moja hivi ya slow hivi, ipo kwenye albamu yake nani, Sound from Africa. Umeshaelewa? Lakini hata kama nimewa juzi juzi, nimeshafanya naye vitu vikubwa. Anatakiwa tu kurespect kama venye mimi ninavyo mrespect. Umeshaelewa? Yeye akinitafuta mimi hapa, mimi nita respond faster. Umeshaelewa? Lakini yeye kwangu, kwa nini yeye inakuwa kwake ngumu? Inakuwa ngumu kwa sababu ananidharau, ananichukulia baridi, anaona kama mimi ndo ananisaidia. Lakini bila kujua kwamba hata mimi mwenyewe pia namsaidia, hata kama anauona mchango wangu mdogo, lakini namsaidia pia, kwa sababu kama ningekuwa sijui kufanya production, unafikiri ingekuwaje? Angeweza kufanya kazi na mimi? Umeshaelewa?
Anadai kwamba unachokitafuta tutakipata kwa sababu anasema hujui jinsi gani ambavyo alibrand jina la Rayvanny mpaka leo hii limekuwa kubwa. Maana ameandika kiujumbe fulani hivi kwenye Instagram pale. Sijui pengine wewe ulichukuliaje kama unataka kuharibu brand yake kwa sababu tayari Rayvanny ameshakuwa brand, wewe bado mdogo kwenye game labda hivi.
Yaani ni kauli ya kidhaifu sana. Umeshaelewa? Ya kidhaifu sana. Yaani moja kwa moja ukikaa ukifikiria kama wewe mtu mzima, ukimsikia the way, yaani hata ukiangalia ile message yake alivyoandika, kaiandika kitoto. Umeshaelewa? Ukiwa ni mtu mzima ambaye unayefikiria. Mimi nafanya kazi na watu wengi. Hem, jiulize, mimi nafanya kazi na Kala Jeremiah mwaka wangapi?
Nafanya karibia mwaka wa 10. Umewahi kuniona nalalamika kuhusu Kala Jeremiah? Kwa nini nilalamike kuhusu wao? Yaani wao wana matatizo. Umeelewa? Umaarufu unawachanganya. Umeshaelewa? Sasa wewe jifikirie, mtu anakuambia kwamba ameshakuwa brand kubwa, watu wameweka pesa nyingi. Vipi mchango wangu mimi ambaye nilikuwa nakusupport toka nikiwa Mbeya huko, ambaye nilikuwa naweka kipindi ambacho wewe huna hata hela shilingi 2000 ya umeme. Umeshaelewa, naweka umeme wangu. Leo hii kwa sababu unaweza labda ukawa umeshakuwa mtu mkubwa, unapata kipato kikubwa, lakini jaribu kuheshimu ule mchango hata kama unauona mdogo wale watu ambao waliokusupport toka mwanzo. Ndio ninachokilalamikia mimi.
Kwa hiyo kipindi kile unarekodi naye hata hela umeme alikuwa hana, kwa sababu nimeandika, umeona umeandika mpaka
Yaani kweli kutoka moyoni mwangu hata hela umeme ana, na anakuja kwenye studio yangu mimi mwenyewe, vifaa vyangu, kila kitu mimi mwenyewe ndo naifanya, namwambia basi fresh, na msupport kwa love, wala sio kwa kumsema, sio labda leo hii mimi nikaongelee kwamba naongea ili arudi nyuma. Hapana, mimi siongei ili arudi nyuma, ila najaribu kuwakumbusha hata wale wasanii wadogo wanaokuja saizi wajaribu kuwa wanaheshimu wale watu ambao wanapoteza muda wao, anachukua muda wake kwa ajili ya kuhangaika na wewe. Yeah.
nyingi na kuona wewe ni moja kati ya maproducer ambao pia wasanii hao ambao wanajaribu kuja na kuja kuwa wakubwa, umefanya nao kazi mara nyingi, wanakuja kukudisappoint. Nakumbuka uliwahi kulalamika pia Aslay alikudisappoint kwa namna moja ama nyingine, na Rayvanny pia umekuja kulalamika same thing. Unahisi pia hii ndio inamsababisha pia Zest akate tamaa kusaidia vijana ambao pia wana hustle kwenye muziki?
Kuhusu Aslay, kwanza yani niongelee kuhusu Aslay. Aslay mimi sikugombana naye kwa sababu labda alinivunjia heshima ya kusema kwamba kwa sababu nimetoka naye mbali, no. Ila ukimfuatilia point yangu unavyolalamika kwa Rayvanny, Rayvanny ni mtu ambaye ananijua na mimi namjua. Umeshaelewa? Tumehaso toka kipindi ambacho yeye hana kitu na mimi mwenyewe sina kitu kabisa. Umeshaelewa? Kwa hiyo tunajuana sisi hapa ni family, yani tunatakiwa kuheshimiana muda wote. Lakini Aslay ni mtu ambaye mimi nimekutana naye kwanza ana jina. Umeshaelewa? Ni mtu ambaye nchi namjua. Kwa hiyo Aslay mimi nilipishana naye kidogo kwenye masuala tu ya maslahi. Umeshaelewa? Kwa vitu ambavyo mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa natakiwa niandae show Mbeya. Lakini haikufanyika hiyo show Mbeya kwa ajili ya kupata mapato yangu mimi hapa, na tulikubaliana kabisa na management yake. Na hilo nishaliongelea sana. Sikugombana na Aslay labda kwa sababu ya nini, sijui kwa sababu amenishushia heshima, sijui nimetoka naye mbali. Ninachokilalamika kwa Rayvanny ni kutoka naye mbali. Tumetoka mbali, afu kitu gani ambacho unachonilipa? Unanilipa dharau, wewe unaona ni kitu kizuri hicho?
Hii ni dharau sana na hali ya juu, kwa sababu ukimwandikia mtu message kama wiki nzima hivi na amekublue tick hajajibu chochote sana.
Sana. Inauma sana.
Anyway, kitu ambacho pia unatamani kumwambia Rayvanny kwa hii moment imetokea na umepost pia kwenye Instagram na kila mtu ameona, unamwambiaje sasa? Kwa ulikuwa unatamani maybe hata siku moja kumwambia face to face kupitia kamera yetu?
Kiukweli mimi ninachomwambia jaribu kumwangalia Konde Boy. Mimi namuona kama Konde Boy ana vitu fulani. Anaonekana anamalizana vizuri na wenzie. Na yeye mwenyewe anatakiwa aige kupitia kwa mwenzie. Umeshaelewa? Asipende kuishi kwenye maisha ambayo sio yake. Umeshaelewa? Awe Rayvanny yule ambaye alikuwa from initial stage. Asibadilike kwa sababu saizi amefikia sehemu fulani. Yes.
Umehusisha pia Konde Gang, Konde Boy kwenye nani? Una uhakika Harmonize pia anamalizana na watu vizuri?
Na uhakika, yani naamini hivyo kwa sababu yani unavyomuona Konde Boy, yani unavyomuona ni msela fulani hivi, yani unaona kabisa kwamba ana usela fulani ambao kweli anahangaika na kitu na anamalizana na watu vizuri. Yani wewe huwezi kukuta lawama nyingi za Konde Boy kuliko Rayvanny. Rayvanny asilimia kubwa watu wengi ambao wanatuzunguka ambao tumeaswa pamoja, watu wengi wanamlalamikia sana.
Watu wa Mbeya mnasapotiana sana. Imekuwaje sasa mtu kama Rayvanny anakuwa hivi? Kwa sababu unaona pia wakina Mtumbadi wanasapotiana pia na comedian wengine, tumeona wakina MC Mboneki wanafanya vizuri, by the way wametokea Mbeya. Hii kwa mdogo wenu Rayvanny, pengine hujamhusisha kaka yenu hizo business, labda mkae kama ndugu, watu ambao wametoka sehemu moja, ku clear hii kitu isiende tena viral mpaka inakuja kuzungumziwa pia kwenye media.
Unajua kuna vitu vingine sio lazima mkae yani mkakusanyana watu kibao mkaongea. Vitu vingine hivi hapa mnaweza mkavimaliza nyinyi wenyewe watu wawili. Umenielewa? Ndio maana na toka mara ya kwanza naongea ni kwamba mimi nilishamtafuta mara nyingi. Umeelewa? Yeye ndo akae ni dharau. Sasa mimi nitaenda kuongea na nani kama mtu yeye hawezi kupokea simu yangu wala ajibu SMS yangu? Nitaongea na nani kama sio yeye? Inatakiwa arespond tu kwamba bwana Zest, baba niko busy au bwana hivi na hivi, umeshaelewa? Ndio kitu cha muhimu mwenyewe mimi nilikuwa nakitaka. Sijataka mimi hapa kusema kwamba nikae hivi mpaka niongee Insta, nimefika ni hatua ya kuongea Insta ni kwamba kwa sababu yeye kumpata imekuwa ngumu. Kama angekuwa yeye mwenyewe ananijibu toka mapema, sasa ni kama tungefika hapa.
Okay. Sawa. Ameandika vitu vingi sana kwenye ile alivyokujibu kwenye Instagram. Ulitegemea kama atakujibu kwenye Instagram vile?
Sikutegemea na nimeshangaa nikaona kumbe ilikuwa inawezekana akanijibu kupitia WhatsApp. Sasa imekuwaje leo yeye ananijibu Instagram? Umeelewa? Kwa hiyo yani sijui niseme nimuelezee vipi, lakini kiukweli amenishangaza na nimeshangaa na ni vitisho vyake nimevipokea.
Unahisi ni vitisho?
Ni vitisho.
Kimfano ikitokea akikuchukulia hatua labda za kisheria utafanyaje?
Kwa kosa gani?
Kwa jinsi ambavyo umemdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii.
Nimemdhalilisha au nimeongea ukweli?
Wabongo pengine kwa mtu mwingine kwenye mindset anasema bana Zest mbona kama anamdhalilisha Rayvanny ambaye pia ni brandi kubwa kutoka WCB, kutoka Next Level Music.
Hivi hapo kuna udhalilishaji kweli? Hivi unajua udhalilishaji wewe? Vizuri kabisa, yani umekaa ukafikiria udhalilishaji. Mimi nimeongea ukweli, nimetoa langu la moyoni, sitaki kukaa nalo. Umeelewa? Kwa sababu unapokaa na jambo moyoni ndio unazidi kutengeneza chuki. Na chuki ikishajiweka moyoni mwake inazaa vita, mwisho wa siku mnazunguka watu pembeni mnafanyana vitu vya ajabu. Mimi nimeongea langu la moyoni limeshaisha.
Niishie hapa.
Yameishia hapo, yani sihitaji tena kitu kingine. Kimeishaisha, nimeshaongea langu la moyoni, safi kiloo kwa watu ni Mnyamwezi nimetulia.
Mwanao Kala vipi, amekupigia simu yoyote labda kukwambia chochote kuhusiana na posti yako?
Kala sidhani kama atakuwa ameona mpaka saizi. Angekuwa ameona angeshanicheki.
Umechomoa betri mzee wangu.
Ya, acha tulichomoke beti, lakini mimi nimeongea ukweli tu. Yaani ukweli mtu yote atakaye ni mind ni mind, lakini mimi kikubwa nimeongea ukweli.
Unaambia nini labda maproducer wengine ambao wanajaribu kufanya kazi na wasanii wa namna hii, afu mwisho wa siku mnakuja kuletewa dharau za namna hii? Pengine labda waga sometimes mnatamani pia kuyazungumza haya, lakini hamna sehemu ya kuyasemea.
Kiukweli mimi naona maproducer anatakiwa tuwe tu wa kweli, tuongee. Watu msipende kukaa kimya, kwa sababu tunavyozidi kukaa kimya ndio tunazidi kutengeneza ubovu. Kwa sababu kuna mtu mwingine anakuambia tenda wema nenda zako. Hii kauli tumeshaitumia miaka mingi. Hem, jaribu tuseme kwamba tenda wema afu mtu akizingua mchane hapo hapo. Umeshaelewa ile kimbea boy zaidi. Sisi watu wa Mbeya hatupendi kukaa na vitu, yani ukizingua tunakuchana. Umesha hii wewe fuatilia rekodi ya watu wa Mbeya. Kwa hiyo kusema tenda wema nenda zako inatengeneza ubovu, inawafanya watu wanazidi kuwa kwa kuamini kwamba bana wa Tanzania ni ukimtendea wema yeye anakuacha uende zake. Hamna kumwacha ende zake, natakiwa mchane ili aweze kubadilika na kuona kabisa kwamba anakosea. Kiukweli maproducer tunakuwa ni watu ambao tunadharaulika. Asilimia kubwa maproducer wengi wanalalamika sana hichi kitu. Maproducer wanadharaulika. Yaani ukishafanya kazi na msanii akishafika level fulani, yani wewe unaonekana tu kama kiazi fulani. Umeona? Yaani yeye ndo akutafute wewe wakati ana shida, ila wewe unapokuwa na shida linakuwa ni tatizo zito. Yaani mtu unamtafuta unajiuliza huyu mtu kweli nishai kufanya naye kazi, anakugeuza kama shabiki yake na wewe. Kama chawa fulani hivi. Hiyo mimi sijaipenda. Kiukweli natakiwa ibadilike system ya producer bwana, tunadharaulika sana. Kiukweli mimi naongea ule ukweli. Yeah.
Hivi ngoma yako umesema inaitwaje?
Inaitwa Adui.
Adui. Bana, adui mpya wa Rayvanny huyu.
Ukisikiliza vizuri sio adui, yani mimi hawezi kuwa adui yangu leo.
Mtu anaweza kusema bana huyu Zest na Rayvanny bana wanatutengenezea mazingira adui iende mjini.
Hapana, Adui ni wimbo wa mapenzi kwanza. Namuongelea tu mpenzi wangu kwamba aamini kabisa kwamba mimi tumeshaachana, lakini sitaki kuwa adui yake.
Sio adui ya Rayvanny huyu ambaye tunamjua, si ndio?
Sio adui Rayvanny. Rayvanny hawezi kuwa adui yangu. Mimi nimemwambia ukweli na hiyo itabakia kuwa kwake, inatakiwa iwe kama elimu kwake na kwa wale madogo ambao wengi wanahaswa mtaani wanafanya music. Wajaribu kurespect, wajaribu kufuatilia duniani. Wasanii wa Tanzania pekee ndio wanalalamikia maproducer. Wasanii wa nje huwezi kusikia wanalalamikia maproducer. Wasanii wa Tanzania hawamalizani vizuri na maproducer. Ndio maana unaona producers wengi yani wanavyoishi, yani wanaishi kama vile wana kinyongo. Wengi hawawezi kusema, lakini mimi siwezi kukaa hivyo. Mimi siwezi kukaa na kitu moyoni, mimi lazima niongee.
Sawa, hivi mara mwisho umeona lini na Aslay?
Na muda inaweza kama imepita hata miaka 4 hivi.
Kama miaka mingapi? Kwa nini sasa?
Ndio hivyo ujue yani kwamba hatumalizani vizuri, yani asilimia kubwa wengi hatumalizani vizuri. Yani mkishafikia hatua ya mafanikio, kila mtu anamuona kama kambeba mwenzie. Lakini ukweli tungekuwa tunathaminiana kuna ule mchango wetu hata kama ni mdogo, tuthaminiane wote. Usione kama wewe unambeba mwenzio kama vile Mirei ananiambia kabisa. Anakuambia mimi hapa nimekutangaza, nimefanya na wewe kazi number 1, nimekutangaza. Wewe huoni kama support? Namwambia hiyo sio support. Umeshaelewa? Mimi nilizani kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunatakiwa tufanye, tuheshimiane. Mimi nimefanya nyimbo na wewe number 1. Umeelewa? Lakini hata kama nimefanya nyimbo na wewe number 1, kwani wewe umenilipa nini? Mbona hamna ulichonilipa, lakini wewe umeingiza pesa nyingi. Ukiangalia pale na viewers zaidi ya 60,000 sijui na Laki, yani 60,000 na huko imeangaliwa. Umeelewa? Ina maana yeye kapata pesa, mimi nimepata nini? Ah, wewe mwenyewe umepata.
Sikia Zest, sikiza Zest. Kwa hiyo hujalipwa hata shilingi 100.
Sijalipwa. Lakini pamoja na kwamba sijalipwa, mimi sio kwamba nang'ang'ania nilipwe na sitaki kulipwa. Umeelewa? Kikubwa mimi nilichokuwa nataka tu ni respect, tuheshimiane. Umeelewa? Kila mtu amheshimu mwenzie, aheshimu mchango wa mwenzie. Sio lazima unipe hela. Heshima ni kitu kikubwa sana, watu wanashindwa kugundua. Heshima inaweza kukutengenezea vitu, yani kwanza inakutoa kwenye lawama. Umeshaelewa? Heshima ni kitu ambacho kinaweza kukuondoa kwenye lawama kama utaendelea kukiendekeza. Lakini kama wewe unaona wenzio wanafanya vitu na wachukulia kawaida, unaona kama vile yani mimi ndo nawasaidia, hamna, sio nzuri. Kila mtu anamsaidia mwenzie. Mimi nakusaidia wewe. Kama mimi ningekuwa sijui kufanya production, ungekuja kwangu. Sina maana na mimi na mchango wangu, nimekaa nimetulia, nimefanya mixing vizuri, nimefanya nini, nimepiga beat kinanda, nimejikunja mtoto wa kiume. Hiyo hapo ngoma. Mzee, mwisho wa siku unaanza kuona kama wewe ndo mimi umenisaidia. Hapana, hii tumesaidiana.
Kwa nini Zest wewe sasa hivi bado tena unatamani kufanya kazi na Aslay?
Asiwezi kudanganya. Aslay ni msanii mzuri. Kufanya naye kazi lazima mtoe kitu kizuri. Na kiukweli sitaki kuongopa, natamani kufanya naye kazi. Muda wote atakaotaka kufanya kazi tutafanya, lakini tuheshimiane. Mimi siwezaki kukaa na kitu moyoni. Nikishaongea ikishaisha imepita. Kwa hiyo kama unajirekebisha fresh, tunaendelea tukuishi vizuri.
Rayvanny je?
Hata yeye mimi sina kinyongo naye.
Sawa mzee wangu, haina noma. Thanks sana kwa ajili ya time yako mzee wangu. Adui lapo duniani, uongo.
Adui ilipo hapo duniani, ilipo YouTube pale, unaweza ukasearch to Zest Adui unakutana nalo pale, lakini usisahau kusubscribe mwanangu, kama hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.